Nyahururu umepiga marufuku wanasiasa kuhutubu ndani ya makanisa, ukidai kuwa matamshi ya baadhi yao yamekuwa ikichochea migawanyiko miongoni mwa Wakenya badala ya kuwaleta pamoja. Viongozi hao sasa wanawataka wanasiasa kuhudhuria ibada kama waumini wengine bila kutumia madhabahu ya kanisa kama jukwaa la kisiasa. Laban Muhinda ana taarifa hii kwa kina.
Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja wachungaji, makasisi, maaskofu na viongozi wengine wa kidini katika mji wa Nyahururu, viongozi hawa wanasema makanisa yanapaswa kubaki mahali pa ibada na kuimarisha umoja wa kitaifa badala ya kuwa majukwaa ya siasa.
Msimamo wetu kama kanisa la Nyahururu ni ya kwamba kanisa ipewe heshima.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano huu, Mchungaji Elijah Ndegwa, wanasiasa wanapaswa kuheshimu kanisa kwa kuhudhuria ibada na kuondoka kama waumini wengine bila kupewa nafasi ya kuhutubia waumini.
We wish to state clearly as a church that Kenya belongs to all of us and no political ambition is greater than the peace of this nation.
Viongozi hawa waliongeza kusema kuwa imekuwa jambo la kawaida kwa baadhi ya wanasiasa kulazimisha kupewa nafasi ya kuzungumza wanapohudhuria ibada za kanisa, na pindi wanapopewa fursa hiyo, baadhi hutumia madhabahu kutoa matamshi yenye misimamo mikali ya kisiasa ambayo wanasema huweza kuchochea migawanyiko miongoni mwa wananchi.
Na kwa hivyo wakati wanasiasa wetu wanaposimama katika madhabahu na tumewakubalia, na wakati mwingine wanaposimama wanakosa heshima ya madhabahu, wananena matusi, tumekubaliana kama kanisa la Nyahururu kuanzia sasa na kuendelea, hatutaruhusu siasa katika madhabahu yetu, hatutaruhusu matusi katika madhabahu yetu, hatutaruhusu mchafuko wa aina yoyote kupitia kwa madhabahu.
Wakati huo huo, viongozi hawa wa kidini wamehimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi na kujisajili kuwa wapiga kura kwa kusema kuwa msukumo unaoendelea wa Niko Kadi unaweza kuwahamasisha hasa vijana kujisajili ili kushiriki katika masuala ya kidemokrasia.
Urge the IEBC to, number one, increase the level of voter education.
Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Namna gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amedai kuwa